Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, leo tutakwenda kuzungumza kidogo kuhusu dawa ambayo ilikuwa inatumika kwenye kutibu malaria, dawa ya kwinini. Na dawa hii ina uhusiano fulani na Tanga kwa Tanzania. Najua tukisema Tanga wengi wanafikiria haraka haraka kuhusu mapenzi au kuhusu wagosi wa kaya wale, kwa vijana wa zamani kidogo. Lakini Tanga bwana, kuna mchango wake mkubwa sana kwenye suala zima la matibabu ya malaria. Fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii, nitakudokezea nini ambacho Tanga ilichangia kwenye suala la matibabu ya malaria. Sasa ili tuende pamoja, ni vizuri kufahamu kwamba hapo kabla, hapo mwanzo kulikuwa na dawa kadha wa kadha zinatumika kwenye matibabu ya malaria. Miongoni mwa dawa hizo ni chloroquine. Kulikuwa na chloroquine pamoja na hydroxychloroquine pia, hydroxychloroquine. Hizi zilikuwa zinatumika kutibu malaria pamoja na some other conditions, lakini pia wakati fulani hizi zikifeli ilikuwa mtu analetwa kwenye quinini. Sasa quinine, na hii quinine ilikuwa inatumika sana sana kwa kitu kama cerebral malaria. Kwa sasa hivi inatumika artesunate, lakini hapo kabla ilikuwa quinine ndio iko indicated kwa severe malaria. Severe malaria hapo kabla ndio ilikuwa inatumika, ambayo ina namna tofauti tofauti za kumanifest. Kwa mfano inaweza ikaenda kwenye kuleta ile cerebral malaria. Kwa hiyo matibabu yake yalikuwa ni quinine, injectable quinine. And then kadiri siku zilivyozidi kwenda, hii quinine sasa ikaja kuonekana na yenyewe iko chini kidogo. Kwa hiyo zikaja artemisinin derivatives pamoja na others na dawa nyingine nyingine ambazo zinatumika kwenye kutibu malaria. Sasa hizi artemisinin derivatives ni kama artemether ni kama artesunate na zingine zingine. Kwa hiyo hizi ni artemisinin derivatives, na kuna nyingine inaitwa arteether. Yes, zipo kadha wa kadha kama ambavyo tuliona. Hii artesunate ndo ambayo inatumika kwa ajili ya kutibu severe malaria kwa sasa. Sasa kwa nini sasa quinini iliondolewa? Quinini iliondolewa katika matibabu maeneo mengi kwa sababu tafiti zilifanyika, utafiti mkubwa sana ulifanyika wa kukompea wanaotibiwa na quinini na ambao hawatibiwi na quinini. Ikaja kuonekana kwamba hawa ambao walikuwa wanatibiwa na hizi artemisinin derivatives kama artesunate au artemether injection walionekana kupata faida kubwa zaidi ukilinganisha na wale ambao walikuwa wanapewa nini? Quinini. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja ya sababu kubwa za kuiondoa quinini katika matibabu. Hata kwa kina mama wajawazito ikaonekana kwamba hii quinini haina faida sana, haina faida kubwa ukilinganisha na hii artemisinin derivatives kwa kina mama wajawazito. Ndio maana kwa sasa hivi artesunate mama mjamzito anachoma kama kawaida, artemether hata kwa mfano alu mama mjamzito anatumia kwa sasa hivi baada ya tafiti kufanyika. Kwa hiyo hizo ndo zikaitoa quinini kwenye soko sasa, zikaitoa kwenye ramani except kwenye very few conditions ndio quinine inaweza kutumika. Sasa hii quinini bwana ina uhusiano na Tanga. Hii ina uhusiano na Tanga kwa namna gani? Ni kwamba Tanga kule Lushoto milimani kuna shamba ambalo ni kubwa kabisa ambalo linaoteshwa miti ambayo ndo inayozalisha dawa ya quinine. Liko kule miaka mingi tu, na miti hiyo inaitwa cinchona. Hiyo miti ambayo inazalisha quinine inaitwa cinchona. Ukienda Lushoto milimani kule utakutana na miti hiyo, na hiyo miti ili izalishe quinini inalimwa milimani. Ukilima maeneo ya tambarare utavuna mabua, yani utapata miti hiyo na utapata Maganda yake, yale maganda ya miti au magamba tuseme, ndio ambayo yanakuja kuzalisha hiyo quinine. Kwa hiyo hiyo miti inalimwa milimani, ikishalimwa milimani, ukitoa magamba yake yale yanakwenda kuwa processed, alafu yale magamba ndio yanatoa quinine pamoja na alkaloid nyingine. Hii quinine alkaloid. Alkaloid ni aina fulani ya compound ambazo ziko kwenye baadhi ya mimea. Kwa hiyo kwenye huu mmea wa cinchona, kwenye cinchona plant kuna alkaloids nyingi tu, mojawapo ni hii quinine ambayo ndio ilikuwa inatumika kutibu nini? Malaria. Kwa hiyo kuna shamba kule ambalo ndo kulikuwa yanavunwa yale magome yake ya hiyo miti, alafu inakwenda kuwa processed, inatengenezwa nini? Quinine. Na hii issue ilikuwa ni kwa muda mrefu kwa sababu ilionekana kwamba baada ya kuistudy hii dawa ya quinine wakapata structure yake, wakapata structure ya kikemikali ya hiyo quinine. Hiyo structure ilionekana kwenda kuitengeneza kiwandani, kwa maana ya kuisynthesize kiwandani ili utengeneze quinine, gharama zake ni kubwa kuliko kwenda kupanda miti huko milimani, maeneo ya milimani, na kuweza kuivuna hiyo miti na kwenda kuprocess yale magome yake, maganda yake yale kwa ajili ya kutoa hiyo quinine. Kwa hiyo ikaonekana ni bora kwenda kulima kuliko kwenda kutengeneza, kusynthesize hii quinine. So ndio maana mashamba kama hayo ya Lushoto yakawa yako kule, wanavuna tu, wanaenda wana process, wanapata dawa hii ya malaria inayoitwa quinine. So Tanga pia wana mchango wao katika masuala haya ya matibabu, sio masuala tu ya mapenzi peke yake, hapana. Kwa hiyo hiyo ndio story kuhusu Tanga na malaria. Kwa hiyo wamekuwa wakitusaidia sana na ni maeneo yale ya Lushoto. Sasa ukiachana na sababu hiyo moja niliyoisema ya kwamba tafiti zilifanyika ikaonekana kwamba hii quinini sio bora kuliko hizi, kwa hiyo ikaonekana hizi dawa nyingine kama artemisinin derivatives ubora wake au ufanisi wake katika kutibu malaria ni mkubwa kuliko quinini. Kuna vitu vingine tena, zile side effects, yale maudhi yatokanayo na matumizi ya quinini yalikuwa ni mengi na ni mabaya. Maudhi hayo ni kama yale ambayo tunayaita kiujumla cinchonism. Cinchonism inasababishwa na quinini pamoja na alkaloid nyingine, hizi kemikali nyingine ambazo ziko kwenye mti huu wa, zinatoka kwenye mti huu wa nini? Wa cinchona. Na hii cinchonism manake unakuwa una mgonjwa ambaye amechomwa dawa hiyo, anakuwa anapata vitu kama tinnitus. Tinnitus ni ile unakuwa unasikia kama sauti ambazo watu wengine hawasikii, yani unakuwa unasikia kama kwenye sikio ngoma kwa ndani kule inalia kama ndi, wakati hakuna sauti inayokuwa produced externally, unasikia tu kwa ndani ndi, sasa kama kitu kinalia hivi, ni tinnitus hiyo. Unaweza kupata some headache, kichwa kinakuwa kinauma, alafu hii wakati mwingine ilikuwa inaleta hearing loss. Hearing loss. Ukiona hizi ambazo zinahusika na masikio sana sana hizi sometimes zinaitwa tu ototoxicity. Ototoxicity ilikuwa ni side effect ya quinini, lakini pia quinini kwa wale ambao wataweza kukumbuka ilikuwa inaleta kitu ambacho kinaitwa hypoglycemia. Hii ni inakwenda kusababisha kiasi cha glucose kwenye damu kinashuka, na hiyo ni hali ya hatari sana, especially mtu akiwa amechomwa kwa muda mrefu au kwa dozi ambayo ni kubwa kidogo, inaweza kapelekea nini? Hypoglycemia, ambayo ni kiasi cha glucose kwenye damu kinashuka sana. Sasa ikishuka huwa ni hali fulani ya hatari. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya side effect ambazo zilikuwa zinaletwa na nini? Na quinini, ambazo sasa ukijumlisha na utafiti ambao ulifanyika kati ya quinini na hizi dawa nyingine na ikaonekana dawa hizi nyingine ziko superior to quinine kwenye akina mama wajawazito na kwa watu wengine wa kawaida, basi quinini ikatolewa kwenye soko. Quinini ikatolewa kwenye matibabu ya vitu vingi, imebaki kwa ajili ya vitu vidogo na very specific, very special cases.
Lakini kwa sasa hivi kwa mfano kwa severe malaria sio quinine tena, ni artesunate. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zilipelekea hii quinine ikatolewa kwenye miongozo kwenye matibabu ya malaria pamoja na vitu vingine kadha wa kadha, na badala yake zikawekwa dawa kama artesunate. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata vitu kadha hapo. Kwa hivyo kama umependa makala hii, bonyeza alama ya like hapo, bonyeza like, share pia na ndugu jamaa na marafiki. Lakini ukiwa na swali ama una maoni yoyote unataka kutuuliza, tuandikie sehemu ya comment. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.